Ikiwa siku moja imepita tangu wimbo wa star muziki Diamond Platnumz ambao unaitwa ACHII aliomshirikisha Koffi Olomide, nguli wa muziki kutoka nchini Kongo pale, lakini pia ni nguli wa muziki barani Afrika pia, unaonekana kuendelea kufanya vizuri sio tu barani Afrika, lakini wimbo huu umeonekana kujitokeza kwenye orodha ya trending hata kwenye nchi zingine nje ya bara la Afrika. Wimbo huu unaonekana kufika mpaka huko Marekani, Canada, Qatar, lakini pia wimbo huu umefika mpaka Saudi Arabia na nchi nyingine nyingi ikiwemo Ujerumani na sehemu nyingine tu nyingi. Sasa nipo hapa kukuonesha namna ambavyo wimbo huu umeweza kushika namba tofauti tofauti kwenye trending kupitia mtandao wa YouTube. Tukianza na trending overall, wimbo huu nchini Tanzania unashika namba 1 on trending. The same applied kutoka nchini Kenya pale, wimbo huu unaonekana kufanya vizuri na kushika nambari 1 kupitia mtandao wa YouTube kwenye trending. Lakini pia nchini Qatar, wimbo huu unaonekana kushika nafasi ya pili au namba 2 on trending. Ukienda United Arab Emirates, wimbo huu unashika nambari 3 kwenye trending. Lakini nchini Uganda wimbo huu upo nafasi ya 4 kwenye trending. Canada wimbo Diamond Platnumz unashika nafasi ya 7, lakini ukienda Saudi Arabia wimbo Diamond Platnumz unashika nafasi ya 14 on trending. United Kingdom hadi hivi sasa wimbo huu unashika nafasi ya 16 huko nchini Uingereza, UK. Lakini pia huko nchini Marekani, United States, kwa maana ya kwamba maandishi matatu USA, wimbo huu hapo unashika nafasi ya 17. Zimbabwe wimbo upo nafasi ya 19, lakini Ujerumani wimbo huu unashika nafasi ya 24. Tukija kwenye trending kwa nchi moja moja, kwa maana ya kwamba wimbo huu pale nchini Kenya upo nafasi ya pili, lakini Tanzania unaongoza ukiwa ni nafasi ya kwanza, number 1 on trending. Qatar wimbo huu hapo unashika nafasi ya 4, Uganda nafasi ya 6, Belgium wimbo huu hapa unashika nafasi ya 9, Zimbabwe ni nafasi ya 13, Ufaransa ikiwa nafasi ya 14, United Arab Emirates wimbo huu hapa unashika nafasi ya 16. Hizi ni nchi za Umoja wa Falme za Kiarabu, lakini pia nafasi ya 22 pale nchini Canada. E bana, wimbo huu licha ya kuwepo kwa malalamiko mengi, kwa maana ya kwamba kuna watu walijitokeza kusema kwamba Diamond Platnumz ameiga idea, ameiga melodies, beat na vitu vingine, lakini still watu wanaendelea kumfuatilia kupitia mtandao wa YouTube na kuonekana kukimbiza zaidi kwenye charts kama nilivyokuorodheshea hapo juu. Nini maoni yako kufuatia hichi ambacho kinaendelea kupitia wimbo wa star muziki Diamond Platnumz, Achi, Achibu Dangote, Achi the Benz, VOT Media na vitu vingine kama hivyo hapo. This is VOTNT ya VOT Media. Mimi ni Mausha Prasta. Hamasa ni kuendelea kusubscribe YouTube channel yetu, lakini pia kudondosha alama ya like, bila kusahau kucomment, alikadhalika kushare na ndugu jamaa na marafiki. Habari njema ni kwamba unaweza ukaipendezesha nyumba yako kwa bidhaa ambazo zinapatikana kwa Mama Sabrina Fashions. Hawa hapa wamebobea kabisa kwa uuzaji wa bidhaa zote za kisasa na wanapatikana mtaa Kaluta pale Mwanza Town. Ukifika tu stendi ya Posta, umeshuka zako na daladala pale, step forward hatua kadhaa tu, afu na turn right kama unaelekea mtaa wa Lumumba, then liko bango kubwa pale limeandikwa Mama Sabrina Fashions. Pale utapata macarpet, maduvet, mablanketi, lakini pia utapata crocs, socks za Kinyamwezi, au sio? Lakini kuna mataulo ya kisasa, lakini bidhaa ni nyingi sana pale, hadi lighter za kuwashia majiko ya gesi pia unaweza ukazipata pale. Bye bye.
Habari njema ni kwamba siku hizi Watanzania wanajua vitu original grade A kwa ajili ya afya na siha njema. Wajumbe, Mama Sabrina Fashions ni wauzaji wa mazulia, mapazia, mashuka na mataulo. Sijasahau Crocs, neti, bed cover, sofa cover, maforonya na vitu vingi. Wajumbe wanapatikana Posta Mwanza, mtaa wa Kaluta. Kwa mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.